Wananchi tukufu ya Mlima Elgon, Kopsiro Sub County, leo tumebahatika kupatana na maofisa ambao wanasimamia shughuli ya usajili wa Kenya Defence Forces. Kwa leo tuko nao wanataka kutupa habari kidogo kuhusu exercise ya leo, na hapo tutaanza kwa majina, waitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Lieutenant Kanali Yegon. Mimi ndio Senior Recruiting Officer kwa hii Recruiting Center ya Kopsiro. Waliomo na mimi hapa ni wale officers ambao wako kwa hii recruitment team tumekuja nao hapa.
Kwa leo tarehe 16 recruitment imekuwa sehemu ya Kopsiro. Kuna stakabadhi vile wananchi na ile walitaka kuingia katika kikosi cha jeshi, sijui umeangalia vipi kuhusu stakabadhi zao, sababu pengine mwaka kesho pia kuna ile watakuwa wanahitajika tena kuja, na nataka tukujulishe wengine ile huko hiyo stakabadhi pia lazima wajipange nazo.
Okay, zile stakabadhi ambayo zinahitajika kwa hii uajiri wa KDF ni namna ilivyokuwa imetangazwa kwa vyombo vya habari, that is kwa magazetini na pia kwa redio na televisheni. Ya kwanza kabisa ni kitambulisho ya kitaifa na lazima ikuwe ni original. Ya pili ni stakabadhi za shule, that is original certificates. Ya tatu ni KRA PIN, of which pia inahitajika the original KRA PIN, na stakabadhi zingine ambazo zinaweza kuwa zinahitajika kwa uajiri wa jeshi. Kama mtu ametoka NYS, lazima awe ametoka na ile kitu inaitwa discharge certificate from the National Youth Service.
Asa kwa hii usajili kuna wasichana pia au ni wavulana pekee?
Kawaida kwa KDF huwa tunaajiri wasichana na wavulana, lakini kwa wakati huu hii center ya Kopsiro haikupewa nafasi ya msichana, so huenda ikawa ilipeanwa kwa center nyingine kwa hii sub county ya Mount Elgon.
Swali la mwisho, je, wanaotaka kujiunga na kikosi ya jeshi kutoka sub county ya Kopsiro kwa jumla ni wangapi?
Ile jumla ya idadi ambayo wanahitajika kuingia kwa KDF katika hii sub county ya au recruitment center ya Kopsiro, idadi imepeanwa kutoka kwa KDF headquarters.
Sawa sawa, nimeshukuru.
Asante.
Sawa. Sub county.
Do you have a recording of it? Tena ni namba yetu ya Discom.
Utaanza kwa majina.
Haya, kwa majina naitwa Langa Kadilo Manjama. Mimi ni Deputy County Commissioner hapa Kopsiro, na kama muonavyo ni kwamba tuko na hii exercise, maafisa wetu wa KDF wakiweza kufanya recruitment drive kwa vijana wetu ambao wanatafuta kazi katika sehemu hii ya Kopsiro sub county.
Swali la mwisho, je, uko na wito gani Kwa wananchi wa Mount Elgon kwa jumla.
Wito wangu ni kwamba wananchi wa Mount Elgon na vijana wetu kwa ujumla waweze kujitolea na kufanya kazi kwa bidii. Kwa wale vijana ambao wamekuja kutafuta kazi hapa, wale watakaofanikiwa kuchukuliwa, well and good. Kwa wale ambao hawatabahatika kupata kazi, kuna kesho pia, Mungu atawasaidia na waweze kupata kazi. Na si lazima kwamba waandikwe katika vikosi vya ulinzi kama hivi KDF ama Kenya Police. Hata kuna nafasi zingine pia wanaweza kutafuta. Na wakati vijana wetu wanaendelea kutafuta kazi, wajihusishe na mambo ya ukulima na biashara, hata wakitumia zile funds ambazo serikali imetoa kama Uwezo Funds, Hustler Fund na funds zinginezo. Kwa hivyo hata wale vijana na wananchi ambao wamekuja kwa hii exercise na hawatafanikiwa tena, bado kuna maisha, wanaweza kujiendeleza katika biashara na katika ukulima, kwa sababu eneo hili la Kopsiro liko na potential ya mvua mzuri na mchanga mzuri, na kwa hivyo vijana wetu wanaweza pia wakaventure into agriculture.
Sawa sawa, nimeshukuru.
Asante.
Yes. So yoto biikyok chekomite akewang boisionitenyi as ka brief, so nyakekany makomi kila ne, so kale ne, kale bye bye.